Una hofu kwa mambo ya mbele, mwambie Yesu sasa. Haleluya, ninakusalimu katika jina la Bwana. Ninafurahi kwa Mungu kunipa neema ya kuongea na wewe asubuhi ya leo, ni mchana wa leo, ni usiku wa leo, wakati wowote ambapo unaiona meseji hii ama ujumbe huu, basi mimi ninakusalimu kwa jina la Bwana. Ninafurahi sana kupata neema ya kufumbua kinywa changu. Maana kufumbua tu kinywa ni neema. Kuna watu sasa hivi vinywa vimefumba, wamelala, wanatamani kuongea, wanatamani kusema jambo. Amezungukwa pale na watu wamekaa wanamuuguza, anatamani afumbue hata mdomo aseme neno, anashindwa. Kwa hiyo unapopata neema hata ya kufumbua kinywa, hebu mshukuru Mungu. Na hicho kinywa unapokifumbua, kifumbue kwa tahadhari. Kifumbue kwa tahadhari ndugu yangu, maana ni neema umepewa ya kufumbua hicho kinywa. Usikifumbue kuongea tu majungu, kuongea tu umbea, kuwasema watu vibaya, kueneza chuki. Hebu kinywa chako kifumbue kwa ajili ya utukufu wa Mungu, maana ni neema ndugu yangu. Kuna saa kinywa hicho kitafunga, hutaweza kuzungumza. Kwa hiyo unapopata neema ya kuzungumza, fumbua kinywa chako kwa utukufu wa Mungu. Basi wakati huu mimi ninapenda kukutia moyo kwa habari ya neno moja tu ambalo limenitia moyo na mimi siku ya leo katika Wafilipi 4 mstari wa 6, lile neno linalosema kwamba basi katika mambo yote msijisumbue na neno lolote, bali katika kila neno, katika kila jambo, kuomba, kusali na kushukuru, ili haja zenu nini zijulikane mbele za Mungu. Kwa hiyo wewe omba, sali, shukuru. Endelea na maisha yako, endelea na kazi zako, endelea kupiga kazi. Kama unauza mama ntilie, endelea na kazi yako. Kama unatembeza biashara yako, kama upo ofisini, kama unalima, unasoma, endelea na maisha yako kama kawaida, lakini tu kumbuka kusali, kuomba na kushukuru. Mungu akishazijua haja zako, atafanya kwa wakati wake, atatenda kwa wakati wake. Na wewe usiwe na mashaka na yeye, bali fanya ukijua kwamba upo wakati ambayo Mungu atakukumbuka. Ni Mungu ni kama mzazi ambaye ukiwa pale nyumbani, wewe nyinyi wazazi mnafahamu, unakuwa na mtoto wako, unamwona kabisa mtoto wangu huyu hana nguo, lakini unakuwa bado hujampa, ila unawaza nitanunua saa ngapi nguo, nitapata vipi hela niweze kumnunulia huyu mwanangu nguo. Lakini yeye anakuwa anafikiri labda wewe hujali, lakini kumbe wewe linakuumiza. Ndivyo alivyo Mungu kama baba yetu, kama mzazi, anatuwazia mema. Biblia inasema anawaza. Biblia inasema anawaza kukupa tumaini, anawaza kutenda mema. Kwa hiyo wewe endelea na maisha yako, fanya kazi yake, tumika mbele zake, mshukuru, mpende, mtumikie Mungu wako, mfurahishe. Alafu yeye ipo siku tu atafanya, ipo siku. Ni kama mzazi, kale katoto kanakokupenda, akija, oh mama, anakukumbatia, yuko na wewe, yeye anakuwa anapenda kukaa karibu na wewe, hata kama hujamfanyia kitu, lakini unakuwa unawaza kuna siku huyu mtoto nitampa bonge la surprise, kuna siku mtoto labda nitampeleka sijui wapi akatembea, au nitafanya kitu hiki na hiki. Kwa hiyo Mungu anatuwazia mema. Anakuwazia mema vile anavyoona unatumika, anavyoona unafanya mambo kwa ajili yake, anavyoona unavyompenda, unavyojitoa kwa ajili yake. Kuna namna ambayo anakuwazia mema, na ipo siku tu. Ipo siku wanasema Mungu haandiki barua, akitaka kukubariki utashangaa tu. Daudi alikuwa zake machungani huko anachunga, hana habari. Anaendelea tu na kuchunga kwake, anampenda, moyo wake unampenda Mungu, anaendelea kuchunga, anaendelea kufanya kazi zake, lakini akaja kushangaa anaitwa, akapakwa mafuta. Kwa hiyo saa yako itafika, utakuja kuitwa ukiwa huna habari. La msingi, endelea kushika Mungu, kuomba, kusali, kushukuru na kuendelea na maisha yako huku ukimpenda Mungu. Kwa wakati wake atakufanyia. Basi asubuhi, mchana, usiku wa leo nimependa kuongea nawe jambo hilo. Mungu akubariki sana.